Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na changamoto ya uhaba wa mafuta katika baadhi ya vituo vinavyotoa huduma hii ya nishati, na hapa ni katikati mwa jiji la Mbeya, na kama inavyoshuhudiwa huduma zinaendelea kutolewa kama kawaida. Lakini hapo jana nikiwa njiani kutokea mkoa wa Songwe nilishuhudia katika vituo takriban kama vitano hivi vilikuwa katika mji wa Mlowo, ukija Mbalizi, halikadhalika eneo la Iwambi ambapo ni pembezoni kidogo mwa jiji la Mbeya. Ama hakika kulikuwa na uhaba wa mafuta, kila kituo tulichokuwa tukienda hakukuwa na huduma hiyo. Lakini tofauti na hapo, kwa hapa mjini toka asubuhi nimetembelea katika baadhi ya vituo vichache hapa mjini, vyote vinatoa huduma hii ya mafuta na hakuna dalili ya kwamba kumekuwa na uhaba wa mafuta, iwe mchana ama usiku, na huduma zaendelea kama kawaida. Lakini kwa vituo vya pembezoni imekuwa ni changamoto kwa kiasi chake, lakini bado tunaendelea kufuatilia kwa nini uhaba huu wa mafuta unaendelea kuwepo licha kwamba huduma hii kwa sasa inadhibitiwa na Mamlaka ya Nishati na Huduma za Maji EWURA, ambayo imekuwa ikiratibu bei elekezi, na hawa wafanyabiashara walio wengi wamekuwa wakiuza bidhaa hii kwa kufuata bei hiyo inayotolewa na mamlaka inayodhibiti masuala ya nishati ambayo ni EWURA. Kutoka hapa Mbeya, Kakuru Msimu, Azam News.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.